Mtangazaji, ni kwamba ni muda mfupi tumeingia madarakani, ni mwaka mmoja tu na nusu sasa tangia tumeingia madarakani, lakini suala hili mkurugenzi aliyeingia naye katika halmashauri yetu ya Arusha DC amelipokea hilo swala na ameshamwandikia mtendaji wa kata kwamba apeleke kwa maandishi malalamiko hayo yakoje. Lakini kwa ufupi tu niseme kwamba sio malalamiko ya migogoro ya mipaka, bali ni mgawanyo ambao haukuangalia maslahi ya wale wananchi ambao mipaka imepita katika maeneo yao.
Okay, sawa, asante sana kwa ufafanuzi huo, lakini nilitaka kujua mtendaji aandike barua kutokana na malalamiko hayo. Wewe ni diwani, pengine mtendaji alishaandika barua na kuifikisha sehemu husika mpaka leo?
Ni hivi majuzi tu ambapo hiyo barua ilifika kwenye ofisi ya mtendaji wa kata na sisi tuliitwa kama ODC, lakini hilo swala tuliliweka ili tuweze kuwaita wenye viti wa vijiji wote na wenye viti wa vitongoji ili tuweze kukaa kwa pamoja na kukubaliana kwamba nini tuandike na mapendekezo yetu ni yapi. Mkurugenzi ameagiza na mkurugenzi anasubiria na yeye. Kwa sababu ya swala la sensa ya tarehe 23 mwezi wa 8, siku za kukutana zimekuwa chache kwa sababu watendaji wengi wamekuwa wakishughulika na kuelimisha na masuala ya semina kwa ajili ya sensa. Kwa hiyo ndio kitu tu ambacho kimechelewesha kidogo, lakini ni matumaini yangu kwamba wiki ijayo ambako na sisi tutakuwa tumemaliza mikutano yetu ya mabaraza ya madiwani, tutaweza kukaa na kumwandikia mkurugenzi mapendekezo yetu. Ni mapendekezo, hatutengui kitu chochote mpaka atakapoenda kwa mkurugenzi. Mkurugenzi naye ataona kwamba kuna umuhimu na usahihi. Kwangu mimi naona kwamba mgawanyo ulikuwa haujaenda vizuri, lakini wananchi waliridhia wakati huo kwamba wasubiri mpaka baada ya uchaguzi. Ndio.
Na mapendekezo yako haya ambayo mtamwandikia mtendaji, wananchi wa Kiutu wategemee kwanza mapendekezo ni kuondoa mipaka au ni kuweka sawa ili mtu mwananchi asionekane kwamba yuko huku na yuko huku, au ni mapendekezo gani ambayo ndio yatakuwa kipaumbele kupeleka kwa mtendaji?
Mheshimiwa mtangazaji, nikuambie tu swala sio la mashamba kwamba mtu yuko Naurei na shamba lake liko Engorika. Unaweza ukawa unaishi Arusha lakini ukawa na shamba Tanga. Unaweza ukawa Arusha lakini ukawa unalima Simanjiro. Ni mikoa miwili tofauti au ni sehemu mbili tofauti. Kwa hiyo hilo nalo sio hoja, sio kweli. Swala muhimu hapa tunazingatia huduma iwe karibu kwa wananchi, badala ya mwananchi kwenda kilomita 3 kwenda kufuata ofisi ya mtendaji wa kijiji, kwa nini asiende kilomita 1 au karibu na yeye? Kama hiyo huduma inapatikana karibu na yeye, kwa nini aende mbali kwenda kupata hiyo huduma? Ndio kitu ambacho tunajaribu kuzingatia. Nia na lengo la uongozi kwa muda huu ambao mimi nipo ni kujaribu kuhakikisha kwamba wale wananchi wakitaka huduma yoyote waweze kupata kwa mtendaji aliyoko karibu, kwa mwenyekiti wa kijiji aliyoko karibu, kwa mwenyekiti wa kitongoji aliyoko karibu. Swala sio swala la kwamba mtu mmoja unamiliki nyumba Naurei, unamiliki nyumba Engorika. Kuna mtu anamiliki nyumba Dar es Salaam lakini yuko Arusha. Kwa hiyo hilo swala la maeneo hilo alihusiki kabisa, kinachohusika ni huduma kwa wananchi.
BT Busy Traffic.